Tunapata kuendelea na mfululizo wa simulizi yetu. Msikilizaji, kumbuka tupo na simulizi ya mwanadada anaitwa Agness. Na mimi unakumbuka pale tuliishia siku ya jana, na mimi sitaki kurudi sana jana, natamani tusonge mbele zaidi, lakini nitakukumbusha kidogo tu. Lakini tu nikufahamisha, niko na wahisani ambao wananipa nafasi, si wengine ninao The Amazon College Tanzania Limited ambaye inamiliki vyuo vya The Green International College, Western Training College pamoja na The Amazon College. Wanakutangazia wewe ambao umehitimu kidato cha 7, kidato cha 4 na kuendelea, kuna nafasi za kujiunga katika vyuo vyao katika kozi mbalimbali. Kuna hotel management, kuna secretarial course, kuna tourism management, kuna clearing and forwarding, kuna walimu wa shule za chekechea, kuna computer application, kuna ushonaji, kuna mapambo mbalimbali, kuna video production, kuna English course, kuna usafi wa maofisini, kuna kozi ya udereva. Sasa nikutajie hivi vyuo vyao jinsi vinavyopatikana. The Green International College wanapatikana Magomeni, Kagera, wanatazamana na kituo cha mafuta cha Oilcom. Na Western Training College wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Lumumba, ndani ya jengo la CCM mkoa, ghorofa ya 8. The Amazon College pia wanapatikana Manzese Darajani, Buguruni Malapa, jirani kabisa na kituo cha daladala. Tegeta Kibaoni, pia wanapatikana Mbagala Rangi Tatu, pia wanapatikana Tabata Segerea, jirani kabisa na kituo cha daladala, Ukonga Banana, njia pande ya Segerea, bila kusahau pia Mbezi Luis stendi ya zamani, barabara ya Makabe. Mimi nitakusaidia kukutajia namba zao ili uweze kuwasiliana nao: 0719 925 163, 0719 925 163. Pia kuna namba yao nyingine ambayo ni 0758 285 589, 0758 285 589. Yes. Sasa nakukumbusha pale tuliishia siku ya jana. Jana tuliishia pale ambapo Agness amekwisha kujifungua. Utakumbuka changamoto ambazo alikuwa anakutana nazo, lakini pia baada ya kujifungua sasa yuko na mtoto wake, yuko nyumbani. Na utakumbuka Sam alikuwa ni kijana ambaye yuko karibu naye sana. Kumbuka ni mwanaume ambaye alikuwa mpendi, hamtaki kabisa, na akaona kwamba choice yake ile ambayo inamfurahisha yeye mwenyewe na moyo wake ni Pasco, kijana ambaye yuko smart, ana uhandsome wake pia. Sasa kule ambako Agness aliona ndiko salama, kumbe mambo yakawa ndivyo sivyo. Sasa Sam ndo anampa kampani, na sio kwamba wana mahusiano, ila tu anamsaidia kwa namna moja ama nyingine. Sasa amejifungua salama. Nini ambacho kitaendelea? Shauku yangu wewe uweze kuyasikia hayo ambayo kwa leo nimekuandalia. Lakini pia ninaye Dr. Elizabeth Lema. Dr. Elizabeth Lema anatoka Cornwell Tanzania. Cornwell Tanzania wapo Kimbiji Kigamboni hapa Dar es Salaam. Wao ni watafiti wa mambo mbalimbali ya dawa, na mpaka sasa hivi wanazo dawa ambazo zimeweza kusajiliwa na Wizara ya Afya. Kuna dawa inaitwa IH Immune, inawasaidia watu wenye sukari. Inawasaidia watu wenye sukari. Inawezekana una sukari, una ndugu yako ana sukari. Hii dawa ni ya unga na unaweka kwenye chakula wakati wa asubuhi, yani chakula ile ya asubuhi, mchana na jioni pia. Kitu kikubwa ambacho inasaidia hii dawa ya IH Immune, inasaidia sana sukari kutokupanda kila wakati. Kwa hiyo wanatengeneza hizo dawa. Sasa mimi nikupe japo sekunde chache hapa uweze kumsikiliza Dr. Elizabeth Lema akikujuza kuhusiana na hizi dawa. Zimekuwa ni nzuri na zimekuwa zikiwasaidia pia watu. Haya basi, ukiwasiliana nao wewe ambao una tatizo hilo, una mama, una baba, una ndugu wa karibu ana shida hiyo, unaweza pia ukampelekea taarifa hizi na zikawa ni njema kwake. Unaweza ukawasiliana naye, kumbuka, kwa kupitia namba 0626888111, 0626888111. Wanapatikana Kimbiji, Kigamboni, Dar es Salaam. Ni Kigamboni Kimbiji, yes, Dar es Salaam. Sawa. Baada ya kukujuza yale ambayo jana tulifahamishana, msikilizaji, sasa unaonaje mimi hapa niendelee zaidi na katika kile ambacho kwa leo nimekuandalia. Yes, hiyo ndio furaha yangu kujuza yale ambayo kwa leo nimekuandalia. Basi tusonge mbele zaidi, msikilizaji wangu. Sawa. Agness anasema niko na mtoto wa kiume, niko nyumbani.
Mama ana furaha kwa sababu amepata mjukuu. Wadogo zangu pia wanayo furaha, wana furaha, wote kwa pamoja nyumbani tuna furaha. Narudia tena kusema tena na tena, pasipokuwa huyu mama ambaye wengi hufahamu kama huyu ni mamangu mzazi, lakini huyu si mamangu mzazi, huyu ni mamangu wa kambo, tunaita mama wa kambo. Kwa nini watu wanaona kama mamangu mzazi? Kwa sababu vile anavyoishi na mimi ni kama mtoto wake wa kumzaa, ni kama mtoto wake wa kwanza wa kumzaa. Na vile hata wadogo zangu wanavyokuwa na mimi ni kama dada yao, na wadogo zangu wanajua mimi ni dada yao. Kwa hiyo tunaishi kama familia yenye upendo sana. Na hizi ni nguzo, hii ni nguzo ambayo baba alituachia kutuweka karibu, kutufundisha upendo na kusema hata kama sipo basi nguzo upendo iendelee katika familia. Na tuliona upendo ambavyo hata baba baada ya kuondoka ulitufanya sisi tuendelee kuwa wamoja, kuendelea kupendana, kushauriana na mambo mengine kadha wa kadha. Agness anasema kwamba yuko pale nyumbani na siku zinazidi kusogea, kwa sababu mpaka iliweza kufika ile siku ya 40, ambapo utaratibu ambao anasema upo, walipata nafasi ya kuweza kumtoa mtoto. Basi mama aliweza kuniandalia japo kasherehe kadogo, na tukapata kufurahi pamoja na ndugu jamaa na marafiki, na Sam pia alikuwa sambamba na mimi kabisa kwa ajili ya kuweza kunipa company sana, na pia ndiye aliweza kununua nguo kwa ajili ya mtoto, kwa ajili ya kuweza kumtoa. Na sio hiyo tu moja, Sam amekuwa akimpenda sana mtoto na akimletea zawadi nyingi na kuja kumtembelea mara kwa mara, na hakuwahi kuniambia chochote toka nilipopata ujauzito au kuniambia unaona ulinikataa mimi, angalia sasa umeangukia mikononi mwa mtu ambaye sio salama. Hakuwahi kutoa lawama hizo, ila hakuwahi tena kuniambia tena kwa habari kwamba sijui na nini, yani hisia zozote zile sikuwahi kuziona, ila alinihudumia kama rafiki, kama mpendwa ambaye yuko niko kama sehemu ya maisha yake, ni rafiki yake wa karibu na vitu kama hivyo. Tulimaliza zile 40, ikawa hivyo. Mtoto alipewa jina, na mtoto alipewa jina na mama ambaye sasa tunasema ni bibi yake. Kwa hiyo bibi yake ndo aliyokuwa amempa jina. Mengi majina yalipendekezwa, mengi mengi mengi, lakini tulimpa jina ambalo alikuwa anaitwa baba, jina la baba. Na mama alisema kwamba kwa sababu ni mtoto wetu, ni mtoto wetu na yupo katika mikono yetu, kwa sababu mtoto amezaliwa, babake hajatamka lolote, kwa sababu sikuwahi kuongea na yule mwanaume chochote toka nimejigundua na ujauzito, nimelea ile mimba, sijawahi kumsikia kinywa chake anazungumza nini kwa habari ya mtoto wetu, sijawahi kusikia. Kwa hiyo sijui chochote anawaza nini, lakini najua taarifa anazo. Kwa hiyo mimi ninachojua tu, na kama mama ambavyo anasema, huyu mtoto wangu hatakuwa wa kwanza kuweza kukataliwa na baba yake, hata kama hajatamka neno, madam anajua una mimba na hajazungumza chochote na amejitenga, basi sisi tutamlea, tutamtunza na tutamhudumia vizuri kabisa bila shida yoyote. Babangu mzazi alikuwa anaitwa John. Babangu mzazi alikuwa anaitwa John. Kwa hiyo hata mimi naitwa Agness John na jina ambayo inafuata mbele. Kwa hiyo baada ya mama kupendekeza hilo jina ndilo litumike, basi sikuwa na shida. Kwa hiyo hata katika zile 40 John, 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 ikawa hivyo. Basi mtoto tumepata anaitwa John. Imekuwa furaha kwa familia, tunafurahi, kitu ambacho sikutarajia, na nilikuwa nawaza mengi sana, hasa pale nilipojigundua ni mjamzito. Sikuwaza kama nitakuja kuwa na furaha, lakini huyu mtoto tu baada ya ujio wake na furaha pale nyumbani, alipunguza maumivu yangu, alipunguza yale majeraha ya kidonda changu kwa sehemu kubwa. Sikumchukia, nilimpenda mtoto wangu, na yote hii ni kwa sababu ya msaada kutoka kwa mama. Maana nilikuwa namwambia mama, mama, niwezaje kubeba mimba ya mtu ambaye hanipendi tena, ya mtu ambaye ni muongo? Mimi nitabebaje mimba ya mwanaume muongo, mdanganyifu, ana roho mbaya? Lakini mama alikuwa anasema nisitamke maneno haya kwa mtoto asiyekuwa na hatia. Hana hatia huyu mtoto.
Mpende. Kwa hiyo nilianza hata kumpenda akiwa tumboni, baada ya mama kunieleza mengi jinsi ambavyo endapo nitaweka chuki kwa mtoto na mtoto naye hatanipenda, hata kuwa na furaha na mimi, na mambo mengi ambayo mama alinieleza. Kwa hapo kwa kweli nilimshukuru Mungu kwa ajili ya mama siku zote. Amekuwa ni mama mzuri sana kwangu, mwenye upendo mkubwa sana kwangu. Ni ndugu yetu, rafiki yetu huyu Agness anaendelea kutujuza katika safari ya maisha ambayo anasema aliendelea kuishi. Anasema basi siku moja tulikaa pamoja na Sam, na hii baada ya Sam kuja na kunitoa twende tukakae sehemu. Kumbuka shughuli zetu za mapishi bado zinaendelea, japo mimi katika mambo ya uzazi kama unavyojua nilipata kupumzika kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo mama aliendelea kupambana hivyo hivyo, akija kunitazama na kunihudumia kwa namna moja ama nyingine. Siku zile tulizungumza mengi sana na rafiki yangu Sam. Sam aliniambia utakiwa kuendelea kuwaza tena, yaani ukubali kwamba ndio maisha mapya na ni maisha mazuri endapo ukayakubali. Ukiendelea kukataa itaendelea kukusumbua. Aliniuliza swali, bado unampenda Pasco? Nilimwambia kwa kweli siwezi kumpenda mtu ambaye ameshaniumiza hivi, kwa sababu hata hapa nilipofikia nashukuru kwa sababu niko na watu ambao wamekuwa wazuri kwangu, kwa sababu bila nyie sijui ningekuwa katika hali gani, kwa sababu nilishakata tamaa. Kwa kweli mimi sina tena mapenzi naye. Akaniambia ukae ukamwanza ukumbuke yale mambo ambayo mlishia pamoja. Nilimwambia hapana, nachokumbuka tu ni muda ambao nimepata majeraha, kwa sababu furaha yangu imedumu kwa muda mfupi sana. Ni vile tu alikuwa anakuja na kuniambia maneno ya kilaghai, vile tulienda naye Dar es Salaam na kufurahi naye, lakini ni muda mfupi sana. Lakini sawa, aliniambia ni muda mfupi, lakini unaweza ukawa umekamata furaha yako kwa sehemu kubwa sana, ukashindwa hata kuona mabaya aliyokufanyia. Nikamwambia hapana, kwa hapa nilipofika hapana. Aliniambia una mpango gani? Nikamwambia mpango niliokuwa nao ni kufanya tu kazi kwa bidii na kumtunza mtoto. Hilo ndilo kubwa zaidi ambalo naliona kwa sasa hivi. Akaniambia wazo zuri. Akaniambia hongera, kama unachokitamka ndicho ambacho kiko ndani yako. Na mimi na furaha nikikuona kwamba unaendelea vizuri. Na nafuraha kwa sababu hata John pia anaendelea vizuri. Basi John atapata malezi mazuri kama mama ukiendelea vizuri, ukiwa na furaha pia. Haya ni mambo ambayo aliweza kuniambia Sam, rafiki yangu huyu. Nilimshukuru sana Sam. Nilimwambia Sam, wewe ni zaidi ya rafiki. Hata kama nimekuwa na kukwaza pakubwa, lakini haukuwahi kuniacha. Uliendelea kuwa pamoja nami. Hakika wewe ni mtu mwenye upendo sana. Una upendo na familia yetu. Unawapenda wadogo zangu. Unampenda mama. Unatupenda sote kwa pamoja. Sam alishukuru nilivyoweza kumshukuru, akasema asante. Nami tangu siku nilipokufahamu niliona ni rafiki kwangu, na nilibeba hiyo kwamba wewe ni rafiki kwangu na haitaondoka ndani yangu. Wewe utakuwa rafiki yangu siku zote za maisha yangu. Mengi ya kufurahisha moyo niliyasikia kutoka kwa Sam, na tulikula pamoja na tuliondoka pale na kuweza kurudi mpaka nyumbani, maana alinisindikiza. Nilikuwa na furaha, mtoto wangu yupo. Siku zilizidi kusogea. Mara nyingi tulipokuwa tunazungumza na mama, mama alikuwa ananiambia sentensi hii: unaona sasa mtoto anavyokuwa? Mtoto anakuwa mwanangu, anakuwa mkubwa sasa. Unaona anavyochangamka, anakuwa John wetu. Na sasa hivi John wetu tutaanza kumtuma dukani. Unajua tutamtuma dukani, na unatakiwa uendelee kuwa na afya njema, uwe na afya njema ili umtunze mtoto wako. Na mimi bibi yake tamtunza kama ambavyo tunafanya. Lakini unaona umefanya makosa katika maisha yako. Unajua nilikuwa nakwambia natamani siku moja mimi kama mama nipige kigeregere mwanangu anaolewa akiwa yupo hajaguswa na mwanaume yoyote, na ndio furaha ya kila mzazi. Lakini basi zoezi hilo limeshindikana. Kama limeshindikana, kuna mahali tunajifunza.
Na tunapojifunza ina maana hatufanyi tena makosa, ni kuto kurudia tena makosa. Watu hupotea wanapoenda tu, wanaporudi huwa hawapotei, maana zile njia wanakuwa wamesha zikalili, kwamba sasa mtu hawezi kuja kukuambia nakupenda, mimi nakupenda, una shepu nzuri, una muonekano mzuri, ukamwamini. Ulipotea hivyo kwa sababu hayo maneno yalikuwa ni mageni na hujawahi kuwajua watu tofauti tofauti wana maneno ya namna hiyo. Sasa ulishadanganywa. Kuna mtu sidhani kama anaweza akapata nafasi tena kukwambia nakupenda, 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 ukampa tena nafasi. Naamini kuna kitu umejifunza. Mama aliniambia na akaniambia, ukifanya hivyo tena mimi sitakusamehe, sitakusamehe. Na nikuapie tu babako amepumzika, sitakusamehe ukifanya makosa hayo tena, kwa sababu sitakuwa na furaha kuona mtoto wangu ukijeruhika na wanaume. Sitaruhusu kitu kama hicho. Jitunze mpaka pale Mungu atakapokubariki kumpata mtu sahihi atakayekuwa yuko tayari kuja kuniona mimi mamako, kujitambulisha, kufanya taratibu zote na kukuoa wewe kihalali kanisani, mbele ya mashahidi na mbele za Mungu pia. Nilimwahidi mama siwezi kufanya makosa kama hayo. Nimejifunza pakubwa sana, siwezi. Nami nikamwambia mama siwezi kabisa kufanya mambo kama hayo, sitarudia tena. Tulifurahi na mama baada ya kuongea hayo, na mama alisema nakukumbusha tena, usifanye makosa kama haya tena, sio nzuri, sio picha nzuri hata katika familia. Tuliongea hayo, siku zilizidi kusonga mbele. Nakumbuka siku moja mwanangu alikuwa amefikisha miezi 9. Miezi 9 anaenda mwezi wa 10. Nakumbuka ilikuwa ni asubuhi, na mimi huwa mvivu mvivu sana kuamka asubuhi. Mama yeye huamka sana mapema, na hii ni baada ya kujifungua. Naona nilikuwa ni mtu niko sharp sana, lakini baada ya kujifungua vile wakati mwingine mtoto ananisumbua usiku, anakuwa analia, mama naye tunakuja tunapokezana, kama ambavyo unafahamu changamoto za watoto. Hali tu inaweza ikabadilika ya hewa, mtoto naye akabadilika, basi amlali. Yani hiyo usiku ndo mchana, mchana yeye ndo usiku. Kwa alikuwa na miezi hiyo 9, anaenda wa 10. Kwa nilichelewa siku hiyo na baada ya kulala, lakini nilivyoshtuka nilikuta mama kasha amka, kashamchukua mtoto, yani kashamchukua mtoto pale, maana katoka na yeye kuamka, wakati mwingine kasha kabeba, kashaandaa vitu tu vingi kwa ajili ya mtoto, kashafua nguo za mtoto. Na nikamwambia mama, umewahi sana kuamka? Akasema leo nimewahi kuamka, leo nataka niwahi kweli huko. Nikamwambia sawa basi, mimi nipo hapa mama, nasikia kuchoka choka. Akaniambia pumzika, pumzika mwanangu, maana usiku leo nimekuachia mtoto peke yako, umehangaika naye, na ndio maana nami nikaamka mapema. Nikamwambia sawa mama, basi nikawa nimejipumzisha pale. Dakika zinasogea zinasogea, mama baadaye akasema anaenda, basi mimi nikawa nimebaki na mtoto wangu. Samu aliweza kunipigia simu, vipi uko wapi? Nikamwambia tu niko hapa nyumbani, nipo tu. Akaniambia basi nakuja mara moja kuja kukusalimia. Nikamwambia sawa. Samu akaja pale, basi tukapiga story nyingi na Samu, nyingi nyingi tu pale nyumbani. Na Samu penda pia kunisaidia mtoto anapokuwepo, saidia mtoto wangu. Alikuwa anapenda sana kulia, analia, anaweza akalia akalia akalia, yani akilia hata nyonyo hataki hivyo, lakini tulishamzoea kwamba ni mtoto ambaye analia, na hiyo elimu mama alishanipa, kuna watoto analia hivyo, lakini baadaye anapokuwa anaacha kulia. Kwa vile analia tu mbembeleze, pe maziwa, akikataa jaribia hiki, basi mwisho wa siku atanyamaza. Kwa hiyo nilikuwa najua mtoto wangu ni kilizi sana. Kwa hiyo tulipiga story nyingi sana na Sam pale, nyingi nyingi tu ambazo zinifanya nifurahie kampani na vitu kama hivyo. Akaondoka na mimi nikampigia simu mama.
Mama vipi, umefika? Mama akaniambia nimefika, niko hapa na pilika pilika za hapa na pale, kazi zimekuwa ni nyingi. Sawa mama, tukaongea hivyo. Ikafika mida ya jioni, nikampigia tena simu mama. Mama vipi? Mama akaniambia niko vizuri mwanangu, niko najiandaandaa hapa, leo nitawahi kurudi. Nikamwambia haya mama, basi mimi nipo huku, mjukuu wako amekukumbuka, akasema najua na leo namletea zawadi. Nikamwambia sawa mama. Basi nikawa tu niko pale nyumbani. Mama akarudi, lakini nilipomtazama nikamwona kama mama hayupo sawa. Na hii kumuona kama mama hayupo sawa, hata asubuhi nilipokuwa namuona nilimuona kama mama hayupo sawa. Sijui, sikuwa naona tofauti kubwa sana, lakini nakuwa nikimtazama machoni kama hayuko sawa. Nikamwambia mama, mbona hivyo? Kama naona mtu ambaye unaona amani, una tatizo gani? Akaniambia hapana mwanangu, mimi sina amani. Kwa sababu gani? Mbona niko vizuri tu. Nikamwambia nakuona kama hauko sawa. Akaniambia mimi niko sawa mwanangu, sina shida yoyote ile. Kweli tukakaa pale tukapiga story, baada ya kuniambia tu yeye yuko sawa. Na muda wa kulala ulipofika, kama kawaida amenikaenda nikajilaza na mtoto wangu pale pembeleza, na mama alikuja kunisaidia pia katika kubembeleza, na nikamwambia mama, mbona nakuona huna amani? Akaniambia mwanangu, sina amani unamaanisha nini? Kama sina amani, sina kuambia mwanangu kwamba sina amani. Na kama kuna tatizo, sina kuambia mwanangu mimi na tatizo. Nimewahi kukuficha? Sijawahi kukuficha, ina maana kwamba kila kitu kiko sawa. Nikamwambia mama, ni kweli hujawahi kunificha, lakini sijui kwa nini nakuonaje. Mwanangu, mama aliniambia mwanangu, wala hata usiwaze, mimi sina tatizo lolote. Alikuwa ni mazungumzo mimi pamoja na mama tulipokuwa tunabembeleza John ili aweze kulala. Lakini baada ya John kupitiwa na usingizi, mama alisema sasa na wewe ulale pia mwanangu. Sasa nilipomtazama mama anavyoniambia hivyo, nikamwambia mama, uko sawa? Akaniambia nipo sawa. Kwa nini unaniuliza maswali hivyo? Nikamwambia nimekuuliza tu. Mama akaniambia upumzike, kesho nitawahi kuamka mapema. Basi uamkapo mwangalie mtoto. Unajua ukiwa mama hauwezi ukapata usingizi kama mtoto hajalala. Lakini wewe unaweza ukalala wakati mwingine mtoto hajalala. Namwambia mama, wakati mwingine nachoka, bembeleza mtoto halali, yani unabembeleza halali, basi yani unachoka, unakuta tu macho yanafumba. Akaniambia hata kama umechoka huwezi kumwacha mtoto yuko analia hajalala, wewe ulale. Una raha gani unalala mtoto hajalala? Kwa mfano mimi naenda chumbani na kuona wewe unambembeleza mtoto kwa muda mrefu, siwezi kulala, siwezi kupata hata usingizi, na maana mpaka nitalala mpaka nyinyi nione mmelala na sisikii tena sauti za kelele, naona nitalala. Nikamwambia ni kweli mama. Akaniambia ukiwa mama lazima umlinde mtoto, mlinde mtoto kwa namna yoyote ile. Nikamwambia ni kweli mama. Basi akaniambia sasa mwanangu ulale, ulale salama, upumzike, na mimi naenda kupumzika, nimechoka sana, ngoja nikapumzike mwanangu, maana nimechoka. Nikaambia sawa mama, ukapumzike, umechoka sana mama. Akaniambia mwanangu, nimechoka, nimechoka sana. Biashara nazo unaona zinakuwa na misimu, zinabadilika, zinakuwa hivi. Kama leo mambo hayajawa mazuri sana. Nikamwambia lakini mama, labda kwa sababu umekuwa unafanya kazi nyingi sana. Akasema hapana, mbona wale wapo wa kunisaidia, wapo wananisaidia wale. Nikamwambia mama, basi ukapumzike. Akaniambia sawa, basi usiku mwema. Ndivyo tulivyoagana na mama. Basi mimi kwa sababu mtoto alikuwa amelala, na mimi nikalala zangu usingizi, piga usingizi. Yaani mimi nimekuja kuamka, yani kumesha kucha kabisa, naona mwanga umeshachomoza, mwanga kabisa nje. Basi nashukuru Mungu, sikio nimeamka naona mtoto bado amelala. Nikasema ise, mwanangu leo amelala vizuri sana, na sio kawaida yake mtoto kulala hivi. Nikasema jamani, Mtoto amelala huyu. Toka alivyobembelezwa na bibi yake alale. Yaani amelala usingizi. Nikasema leo utamwambia habari mama. Usikute alikuja kuchungulia, kakuta tumelala. Wadogo zangu wanasoma. Ni wakubwa sasa. Wadogo zangu wakubwa wanasoma, kwa hiyo wao wakipambazuka ndio hivyo pilika pilika za shule, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nikaamka pale na kutoka, lakini nikasema maana najua mama akiwa ameamka pale pilika pilika za hapa na pale, nakuwa najua kwamba hapa mama atakuwa ametoka, mama hapa yupo. Yani kuna hali fulani ya mama najua akiwepo, hata asipokuwepo, hata kama sijamuona, lakini najua mama hapa yupo. Kwa hiyo nikajua mama yupo kutokana na mazingira ya hata kuangalia sebule na vile vitu viko pale, yani vilivyo, nikasema mama yupo. Mama mbona amelala mpaka saa hizi? Basi nikaenda nikamgongea mlango. Nikagonga nikagonga, lakini hakufungua, na mimi nikaufungua tu. Kaufungua nikaona mama amelala. Nikasema, wewe mwanamke unalala mpaka saa hizi jamani? Mpaka sasa hivi. Basi maana mimi na mama ni marafiki na sometimes tunataniana. Kaambia unalala mpaka saa hizi. Haya, mjukuu wako bado hajaamka. Akiamka apate chochote, yani katika kumwambia hivyo. Lakini mama hakunijibu. Nikasogea kabisa, mama uamke, mbona unalala mpaka saa hizi? Kwa sababu niliona mama amelala kama ubavu hivi, yani amegeuka. Kwa hiyo mimi nilivyokuwa nimeingia, ina maana hanitazami huko alivyolala, anatazama upande huu mwingine, anatazama naweza nikasema ukutani. Kwa hiyo nikasogea mpaka pale, nikaambia mama, nikamshika, mama amka jamani. Basi nami nina tembea tembea pale chumbani, yani mpaka sasa hivi unalala? Basi naangalia angalia nguo, na umepanga nguo zako mama, yani umepanga utadhani sijui unaenda wapi, kwa sababu amepanga nguo vizuri, yani vizuri, yani chumbani kusafi sana, yani kusafi. Mama penda sana usafi, kwa hiyo kusafi kwenye chumba chake. Nikaona mama mbona hamki? Sasa nikaenda nikamtikisa, mama amka, mama kumekucha mama. Na sio kawaida ya mama. Lakini nilipomgeuza hivi mama, sikupata kuelewa mama ampatwa na nini. Nikasema mama, mama, naita sasa, mama, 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 naita, lakini mama haamki, amefumba macho. Nikimtazama kama amelala. Nikamgusa shingoni mwake, nikaona baridi kabisa, yani baridi kabisa. Nilishtuka sana, nilipiga kelele za kutoka nje. Sasa kwa sababu pale nyumbani tulikuwa niko mimi, mama na wadogo zangu pamoja na John, tuko hao tu, hakuna mtu mwingine yuko pale. Kwa hiyo nilitoka na kupiga kelele nje. Sasa wako majirani, kaja mama mmoja pale, vipi unapiga kelele za nini jamani? Nikaambia njoo uone mama, njoo uone mama. Yani katika kuzungumza hivyo, yani ni kwa kushout sana. Tukaja naye mpaka chumbani, kelele zikafanya zangu, zikafanya watu wengine pia waje. Lakini mama ndo nilikuwa nimeanza naye kuingia naye chumbani, njoo uone mama amelala, mbona mama yuko hivi, mbona mama wa baridi? Akafika pale akamshika, akasema we Agness, mama yako umemkuta hivi tangu muda gani? Nikamwambia sasa hivi nimekuja tu hapa chumbani kwake. Yule mama naye akaanza kulia. Akaja baba mmoja ambaye alikuwa ni jirani, kuna nini, wakanitoa nje. Yule mama aliyekuwa naye analia, wanamtoa. Nikamwambia kuna nini? Kuna nini? Kwa sababu mama alikuwa mzima, yani tuko naye tuko mzima. Nikasema mama anaumwa nini? Mama ana tatizo gani? Huyu ni Agness ambaye anatujuza safari ya maisha aliyoyapitia. Simulizi hii ni simulizi nzuri sana. Kuna mahali utajifunza kitu, kuna sehemu utajifunza kitu. Mimi nikushukuru sana, maana leo umeweza kunisikiliza. Mungu akubariki sana, lakini pia niwashukuru sana wahisani wangu, maana wananipa nafasi ya mimi kuweza kukujuza haya. The Amazon College Tanzania Limited inayomiliki vyuo vya The Green International College, Western Training College pamoja na The Amazon College wanakutangazia kozi mbalimbali katika vyuo vyao kwa wewe ambaye umehitimu darasa la 7, kidato cha 4 na kuendelea.
Nitakupa nafasi utapata kusikia ujumbe kutoka kwao, lakini pia ninao Conway Tanzania na Dr. Elizabeth Lema ana kitu atakujuza hapa hivi punde katika yale ambayo yanatolewa katika kampuni yao. Hawa ni wazalishaji wa dawa mbalimbali. Utamsikiliza Dr. Elizabeth Lema, lakini kwa sasa hivi tuwasikilize kwanza The Amazon College.